Mtazamaji wa News Update Media, mambo ni aje, mambo ni vipi? Hope you are doing good. Binafsi niko freshi kabisa. E bana, leo News Update Media tupo na mmoja kati ya wataalamu wa masuala mazima ya afya, hasa kwenye afya ya akili. Tunafahamu kwamba afya ina vipengele vingi kabisa, lakini moja kati ya kipengele muhimu katika swala zima la afya ni utimamu wako wa akili, ama jinsi ambavyo akili yako inafanya kazi. So tumepata mgeni hapa ambaye ametutembelea na tunataka kuzungumza mawili matatu juu ya jinsi ambavyo afya ya akili inaathiri swala zima la matukio mazima ya ukatili. Kama utakuwa umefuatilia vyombo vya habari utakuwa umegundua kwamba last year, hapa nazungumzia 2024, matukio mengi sana ya ukatili yameweza kutokea, lakini moja kati ya sababu kubwa ambayo inatajwa ni swala zima la afya ya akili. Imekuwa ni sababu kubwa ambayo inapelekea matukio haya yanaweza kutokea. So tupo na mmoja kati ya wataalamu ambaye ametutembelea hapa ambaye jina lake anaitwa Mariam Albai Survey ambaye tutapiga naye story mbili tatu. Mimi naitwa Godwise, nyuma kamera yupo Dice TZA. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Salama.
Heri ya mwaka mpya.
Bana, kwako pia.
Asante.
Si tumefurahi pia, karibu kuwepo hapa.
Nimefurahi pia, nashukuru sana. Yes.
Niambie kuhusiana na concept ya afya ya akili. Mtu akisikia afya ya akili inamaanisha nini?
Okay, concept ya afya ya akili ni kubwa na pana kidogo kiasi kwamba nikianza kuielezea hapa tunaweza tukamaliza kesho, lakini kwa uchache na ufupi, afya ya akili ni hali yako ambayo inaathiri jinsi unavyowaza, jinsi unavyotenda na jinsi pia unavyofikiri. Kwa hiyo wewe leo jinsi unavyowaza, jinsi unavyotenda, jinsi unavyoongea inasababishwa na ubora wako au kutokuwa na ubora wako wa afya ya akili. Na tukisema afya ya akili, napendelea kulizungumza hili wazi mara kwa mara nikipata fursa ya kuongea na watu kwamba kila mtu ana afya ya akili. Lakini je, afya yako ni bora? Kwa hiyo kama vile kila mtu ana afya ya mwili, vile vile kila mtu ana afya ya akili. Lakini utofauti unakuja kwamba je, afya yako ya akili ni bora? Afya yako ya akili ni imara au sio imara? Kwa kila mtu ana afya ya akili, lakini sasa hapo ndo utofauti unatokea kwamba afya yako ya akili ni bora siku ya leo au haiko bora. Lakini pia napenda kuongelea utofauti kwamba kuna tofauti kubwa kati ya changamoto za afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili. Sasa sisi kama Watanzania tumezoea mara nyingi tukisema afya ya akili tunawaza moja kwa moja ukichaa. Lakini naomba nitoe utofauti huu kwamba kuna changamoto za afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili. Changamoto za afya ya akili naweza nikasema kila mtu anazipitia. Mfano, stress, mawazo. Umeshawahi kuwa na mawazo, si ndivyo? Ehe. Kwa hiyo changamoto za afya ya akili ni hizi ambazo sisi kama binadamu tunakumbana nazo kila siku. Unajua mawazo, uoga, upweke na vitu kama hivyo. Lakini changamoto za afya ya akili zikizidi na zisipopatiwa utatuzi, ndo sasa magonjwa ya afya ya akili yanapoingilia. Kwa mfano sonona, depression. Kwamba stress ikizidi usipoweza kuicontrol unapata nini? Depression. Huko sasa tunaenda kwenye magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo Watanzania tumezoea kwamba tukisema tu afya ya akili tayari tunawaza magonjwa ya akili, lakini tunasahau kwamba kuna changamoto pia za afya ya akili.
Okay, kama ulivyosema Tanzania, ujue hiki ni kitu kigeni kwetu sisi na kimekuwa kinasemwa sana kipindi hiki. Miaka ya nyuma nadhani hata baadhi ya wazee walioishi miaka ya nyuma kidogo hawakupata fursa ya kujua kuhusiana na tatizo hili. Changamoto ya afya ya akili ilikuwepo since way back ama ni tatizo jipya ambalo limeingia?
Tatizo la afya ya akili lilikuwepo since way back. Yaani as long as wewe ni mwanadamu, lazima tu kuna siku utaamka una stress, kuna siku utaamka unajihisi mpweke, unajua. Kwa hiyo matatizo au changamoto za afya ya akili zilikuwepo tangu mwanzo, lakini kitu ambacho kinaweza kikatutofautisha kwa sasa hivi ni kwamba sasa hivi watu tupo tayari kuliongelea hili swala. Kwamba mimi naweza nikaja ofisini nikakwambia unajua nini, leo siko sawa kabisa, naomba unipe space. Lakini zamani mtu anakuja tu ofisini, mama yake tuseme labda amelazwa, hajapokea mshahara bado, lakini anakaa nalo moyoni. Kwa hiyo utofauti uliopo kati ya zamani na sasa ni kwamba sasa hivi watu wanalifanya kuwa ni jambo la kawaida ambalo wanaweza wakalizungumza Wakalizungumza kama mtu ambavyo zamani alikuwa anaumwa malaria, anakwambia mimi naumwa malaria, na sasa hivi mtu anakwambia ah, yani mimi leo sijaamka sawa. Kwa hiyo naweza nikasema huo ndio utofauti, lakini changamoto na matatizo ya afya ya akili yalikuwepo tangu mwanzo.
Okay, sasa tujue nini kinapelekea mtu mpaka anakuwa na shida ya afya ya akili.
Okay, chanzo cha matatizo au magonjwa ya afya ya akili ni mengi sana, na kama nilivyosema awali kwamba as long as wewe ni mwanadamu lazima tu kuna siku, tunajua kwamba siku hazifanani. Kwa hiyo as long as wewe ni mwanadamu kuna siku tu utapata changamoto. Sasa zinasababishwa na nini? Kwanza kabisa ni mienendo na uhalisia wa maisha yetu, kwamba unatakiwa uamke uende kazini, kazini unakutana na watu hamjakulia pamoja, hawakufahamu vizuri, kazi nyingi, au tuseme wewe ni mwanafunzi, masomo yanakuchanganya, kuna mambo huyaelewi. Kwa hiyo sababu zinazoweza kupelekea changamoto za afya ya akili kwanza ni yawezekana ni hali ya uchumi, masuala ya kifamilia, kuna tamaduni pia, muda mwingine unaweza ukapata stress au depression kutokana na tamaduni, unajua. Kwa hiyo kwa uchache tu naweza nikasema ni sababu, kuna sababu za kijamii, kuna sababu za kiuchumi, kuna sababu za kimila na kidesturi. Sasa sijajua kama utataka niendelee in details.
Nilikuwa nataka labda unipe sababu kinara ambayo ina, yani watu wana, yani hiyo ndio sababu ambayo inapelekea watu wengi wanakuwa kwenye shida hiyo.
Okay, sasa changamoto za afya ya akili na sababu zake zinatofautiana kutokana na rika, lakini pia zinatofautiana kutokana na jinsia ya watu. Ndio maana afya ya akili inakuwa ni changamoto sana watu kuelewa kwa sababu hawana jibu moja kwa moja. Kwa mfano, mimi kitu ambacho kinaweza kikanisababisha kupata changamoto ya afya ya akili ni tofauti na ambayo mzazi wangu atapata. Mzazi wangu atapata changamoto ya afya ya akili kwa sababu amekosa ada ya watoto, amekosa chakula cha kuwalisha watoto. Lakini mimi changamoto ya afya ya akili naweza nikaipata kutokana tu na kitu nimeangalia Instagram, rafiki yangu labda ameenda Marekani, mimi najiuliza hata passport sina, naanza kuwaza. Kwa hiyo sababu zinazopelekea changamoto ya afya ya akili tunaweza kuzitofautisha kutokana na rika, lakini pia jinsia. Mwanaume akipata changamoto ya afya ya akili, sababu zinaweza zikawa tofauti na mwanamke kupata changamoto za afya ya akili. Lakini kama nilivyosema awali, kuna hizo sababu za kijamii, kutokuona kwamba wewe ni wa thamani au kuona kwamba mafanikio yako yanachelewa kuliko mwingine. Binadamu tumeumbwa kuona wivu muda mwingine au kuangalia mwingine anachofaulu au anacho succeed. Kwa hiyo shortly naweza nikasema hivyo.
Okay, psychologically mwanaume na mwanamke wameumbwa tofauti, right? Kila mtu ana jinsi ambavyo ana operate katika mambo yake. Na hizi ni story ambazo zipo mtaani kwamba bwana mwanamke anaweza akapitia kitu kigumu sana lakini ikawa rahisi kukishinda kwa sababu anaweza kuongea tofauti na mwanaume. Katika hizi jinsia mbili, nani ni mwathirika zaidi wa tatizo la afya ya akili na kwa nini?
Naweza nikasema wote ni waathirika wa afya ya akili na ni kwa namna tofauti tofauti wanaathirika. Kama ulivyosema, sisi wanawake tumezoeleka, tunaongea sana, tuna marafiki. Kwa hiyo sisi changamoto zetu za afya ya akili zinakuwa ni rahisi kutatuliwa kwa sababu tunaongea. Unajua muda mwingine unahitaji tu kutua mzigo, hata kama hutopata namna ya kulitatua hilo jambo, kuliongea tu unapata afueni kidogo. Kwa sisi wanawake au jinsia ya kike tunaongea, tunaweza tukampigia rafiki, nikamwambia unajua yani leo nimeamka sina hata mia, akamwambia wewe shoga yangu njoo tule vitumbua maisha yaendelee. Lakini kwa mwanaume nyie mmeumbiwa kama, mimi naweza nikasema yani kama malaika. Hamtakiwi kufeli, hamtakiwi kushindwa, lakini pia jamii ina expectations nyingi kwenu nyie, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo mara nyingi jinsia ya kiume ikiwa na changamoto ni vigumu sana kwenda kuongea, kwa sababu imezoeleka kwamba ukiongea unaonekana wewe weak, yes, wewe ni mdhaifu, wewe unashindwaje mwanaume bwana, kaza, unajua. Lakini nahisi huu ndo muda sahihi sasa tubadilishe hizo desturi ambazo jamii yetu imewawekea kwa watoto wa kiume. Ndio maana tunaona hata wengi wanaojiua ni watoto wa kiume, kwa sababu ameshindwa kusema, ameshindwa kutafuta msaada. Kwa hiyo afanyeje? Anaenda gorofani, anajirusha. Na Statistics zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 800,000 duniani wanajiua kila mwaka. Hiyo ni tafiti kutokana na WHO, World Health Organization. Sasa imagine watu 800,000 kila mwaka wanajiua. Au ni watu wengi. Lakini solution ni nini? Solution ni kuongea, unaniambia, unajua mimi napitia hichi na hichi na hichi, naweza nikakushauri na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tofauti ndio iko hapo kwamba sisi wanawake tunaongea, tupo tayari kushare vile vinavyotusibu, tunasema sisi hatuna vifua, friji letu haligandishi, kwa hiyo tunaongea. Lakini kwa wanaume inakuwa ni tofauti kidogo kwamba inabidi wakae nalo ili wasionekane kwamba ni dhaifu. Mwisho wa siku inakuwa too much, mtu anaamua kujitoa maisha.
Hapo kwenye kuongea, ujue I don't know, ujue kwa mfano naweza nikaa na changamoto, natakiwa nimwambie mtu, namwamini nani kumwambia? Kwa sababu unaweza ukamwambia mtu baadaye akazidisha matatizo, akakitangaza kile kitu, kwa hiyo ukajikuta tena vitu vyako vipo nje, ikakuongezea stress mara mbili. Kuongea ni salama kweli?
Kuongea ni salama, ila kuongea na nani sasa, hapo ndo imekuwa changamoto kwa wengi. Na hili ni swali ambalo nimekutana nalo mara kwa mara. Nasema, yaani wewe Mariamu unawajua binadamu kweli sasa hivi? Umetoka tu kuongea naye hapa, ukigeuza mgongo tayari kila mtu anajua. Lakini ninachoweza kushauri kwamba watu wema bado wapo, ni wewe tu uangalie kwenye saiko yako ya familia, kwenye saiko yako ya marafiki, ni kina nani unaweza ukawaamini na kuambia shida ambazo unazijua.
Okay, sasa tuje hapa kwenye swala zima la tatizo la afya ya akili na ukatili. Hivi ni ukatili unapelekea afya ya akili ama ni afya ya akili inapelekea ukatili? Kwa sababu kuna ripoti zinadai kwamba matatizo, I mean ukatili labda mtu alifanyiwa akiwa mdogo, labda na watu waliokuwa wanamzunguka, kadri anavyokuwa yanamuathiri kisaikolojia. So hiyo ukatili ilianza ukatili hapo inapelekea afya ya akili. Lakini kuna watu pia wanasema kwamba kafanya tukio la ukatili kwa sababu ana shida ya akili. Kipi kinaanza?
Vyote vinaweza vikaanza, inategemea na wewe kipi kimekukuta cha kwanza. Lakini ukatili unaweza ukasababisha changamoto au magonjwa ya afya ya akili, na magonjwa ya afya ya akili yanaweza yakapelekea ukatili vile vile. Kwa mfano, tuseme binti, let's say alivyokuwa miaka 9 alibakwa. Na saikolojia inasema kwamba mtu kati ya umri wa miaka 4 mpaka 12, chochote atakachokipitia hapo ndicho kitakacho elezea au kitakavyoamua jinsi huyo mtu atakavyokuwa, yani personality yake ukubwani itakavyokuwa. Kwa kama mtu unamuona ofisini labda mchoyo mchoyo, ana hasira, chunguze sana kati ya miaka 4 mpaka 12 aliishi kwenye mazingira gani. Sasa imagine katika hiyo period ndo tuseme mtoto wa kike amepitia, let's say amebakwa, unaona. Kwa hiyo automatically itamsababishia tunaita trauma. Kwa hiyo hata katika ukuaji wake ndo unakuta labda yani mtu hataki kabisa kusikia kuhusu wanaume, anachukia wanaume bila sababu ya msingi. Hiyo ni ukatili umepelekea changamoto ya afya ya akili. Huyo mtu labda anaweza akawa na sonona, yani depression, unakuta mpweke, hajichangamanishi na watu, anajitenga, ni kwa sababu ya ukatili aliyofanyiwa. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini tukija sasa afya ya akili inapelekeaje ukatili? Tuseme mtu labda amepitia hivyo hivyo sonona, depression. Sasa katika hiyo hali ya upweke, muda mwingine unakuta labda wanafamilia wanajaribu kukuuliza unapitia changamoto gani, ni shida gani. Mara nyingi hao watu wanaweza kuwa wakali sana, yani hawataki, usinifuatilie mimi, sijui ni nini. Mtu unakuta ana depression anaanza kunywa na pombe kupitiliza, kupita kiasi. Akinywa pombe kupita kiasi, akirudi, let's say ni baba wa familia, akirudi nyumbani anaanza kumpiga mama, anawapiga watoto. Muda mwingine tunaona hata matukio sijui wamechomwa kisu, wameuawa. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili pia inaweza ikapelekea ukatili. Kwa hiyo hivi vitu vinashabihiana, tunasema kwamba they are interconnected. Kwa hiyo kimoja kinaweza kikasababisha kingine.
Moja kati ya changamoto kubwa sana ya kudili na tatizo la afya ya akili ni utambuzi. Yaani mimi kuwatambua watu walionizunguka kwamba huyu atakuwa na shida, au mimi mwenyewe pia personal kujua kama mbona kama sipo sawa, kwa sababu inasemekana kwamba 20% tu ndo wanajua kwamba mimi nina shida na wanatafuta tiba. 80 wote hawajui, wanajiona wapo sawa, wanaona tu ni hali ya kawaida. Tunamtambua vipi kwamba Huyu ana shida ya afya ya akili, ama nikiona nini kwangu mimi ama kwa mtu mwingine nijue hapa kuna tatizo.
So kama nilivyosema awali, kuhusiana na hili swala la afya ya akili halina formula kabisa kwa magonjwa let's say kama malaria, utaanza kusikia baridi, kukosa hamu ya chakula, kutapika na vitu kama hivyo. Lakini ni dalili zipi, nahisi hilo ndo swali, ni dalili zipi tunaziona kwa mtu mwenye changamoto ya afya ya akili na kuweza kuzitambua. Sasa sisi kwenye jamii zetu tumezoea kwamba mtu mwenye changamoto ya afya ya akili labda atajitenga, atakosa hamu ya chakula, atakuwa tu anajifungia ndani. Lakini naomba nielezee hili sasa kwa usahihi zaidi kwamba ukiona mtu ana mabadiliko katika tabia zake, either kwa kuongezeka au kupungua kwa hizo tabia ndani ya kipindi fulani, mara nyingi ndani ya miezi 6, ujue kwamba hapa huyu mtu anaweza akawa na changamoto ya afya ya akili. Labda nitoe mfano. Tuseme mimi Mariam mmenizoea labda mwongeaji sana, lakini ghafla mnaona najitenga, yani si labda tulikuwa tunaenda wote lunch na kata kabisa, kazini sifanyi kazi vizuri, utaanza kufikiria huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili. Na hizo ndo dalili ambazo watu wamezoea kuziona. Lakini je, vipi kuhusu yule mtu ambaye huwa ni mkimya, anafanya vitu vyake very slow, very humble, lakini ghafla akaanza, yani yeye ndo anakuja anakumbusha lunch, anaongea sana, jamani twendeni hata wanasema twende tukamwagilie moyo, vitu kama, yani ameanza kuchangamka. Huyo mtu anaweza kawa anapitia kitu lakini anajaribu kuficha kile ambacho anakificha. Kwa hiyo ukiona mienendo ya mtu ya tabia imeongezeka au imepungua, mara nyingi ndani ya miezi 6, uanze kufikiria kwamba huyu mtu yawezekana changamoto ya afya ya akili. Kama mtu alikuwa hapendi kula, akaanza kula sana, uanze kufikiria. Lakini sisi tumezoea mtu ambaye hali labda ndo ana changamoto ya afya ya akili, au yule mtu ambaye ni mkimya ndo ana changamoto ya afya ya akili. Lakini hata waongeaji, kwa hiyo ukiona labda kuna tofauti ya tabia, either kwa hiyo tabia kuongezeka au kupungua, inaweza ikaashiria changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ndani ya miezi 6 yanapelekea changamoto ya afya ya akili. Okay. Sasa tunadili nao vipi? Kwa sababu nikimwona mtu ana shida ya akili nimkatae sasa, nimtenge. Tunadili nao vipi?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikawashauri watu, na hichi ndio kitu ambacho sisi wachechemuzi wa afya ya akili tunapigia sauti sana, ni kuhusu ishu ya stigma, unyanyapaa kwa wale watu wenye changamoto au magonjwa ya afya ya akili. Tiba ni nini? Kwa changamoto za afya ya akili tunashauri kwanza mazungumzo, tuongee. Yaani kuna ahueni kubwa sana unaipata katika tu kusema kile ambacho unapitia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuongea na watu sahihi ambao unawaamini kuhusiana na kile unachopitia. Lakini kitu kingine ni kuwa mkarimu. Hata kama umfahamu mtu, hakuna haja ya kuanza kumfokea, wewe vipi, lakini hujui huyo mtu kichwani anapitia mambo gani. Yawezekana mama amelazwa, mdogo amefukuzwa shule, mshahara bado hajatoa, yeye mwenyewe labda kafukuzwa kazi, sijui unaelewa. Kwa hiyo ni muda sahihi sisi kama binadamu tuwe wakarimu kwa wale tunaowafahamu au tusiowafahamu. Kama unaweza ukaongea neno la busara, neno la kumsaidia mtu kuwa na mood nzuri, kumpongeza, fanya hivyo. Tunasema kwamba just be kind and spread positivity. Lakini pia cha msingi kabisa ni kutafuta msaada pale ambapo unahisi unahitaji msaada, hasa hasa msaada wa kisaikolojia. Kwamba umeongea kwa marafiki zako lakini unaona bado unapitia changamoto, au ni mwanafamilia mwenzenu mmemuona na mmeongea naye lakini bado, tafuta msaada wa kisaikolojia. Tuna wanasaikolojia wengi sana, ni wanapatikana siku hizi, hadi kuna namba za kupiga ili uweze kupata huo msaada. Kwa hiyo unawatafuta, unaongea nao na inasaidia. Hapo ni kwa changamoto za afya ya akili. Lakini sasa tukija kwenye magonjwa, unajua kila gonjwa lazima liwe na tiba, liwe na dawa. Kwa hiyo hii ndo jamii iliyozoea kwamba kuna watu wako mahospitalini kabisa wanapewa dawa, na kuna watu pia wako nyumbani ila wanatumia dawa. Kwa hiyo baada ya mwanasaikolojia kuona kwamba kuongea tu hivi haisaidii, then unaenda Assessed kama una magonjwa ya afya ya akili, na kama utakutwa nayo basi unatumia dawa.
Nilisoma sehemu katika zile 20% za watu ambao wanatafuta, kwanza wamegundua wana shida, then wanatafuta tiba. Na katika hao 20% kuna ambao wanaenda direct kwa watu wa saikolojia, kuna wengine wanaenda kwenye masuala mazima ya kiimani, labda anaamua kusali sana, anaamua kutafuta. Unajua imani imegawanyika, eh? Psychological, unaweza ukapata tiba kwenye issue nzima ya kiimani.
Umeniuliza swali na sasa hivi ndo nafanya research hiyo, the intersection between mental health and spirituality. Ninachoweza kusema ni uhuiano upo. Sijajua we imani yako, ila kuna namna unaweza ukawa unakumbwa na matatizo mengi, lakini let's say ukienda kwenye nyumba ya ibada unayoiamini, ukasali, ukitoka hapo kuna kamzigo fulani unasikia yani umetua. Yani hujapata majibu, lakini kuna namna hata unajipa moyo kwamba kesho itakuwa sawa. Kwa hiyo uhusiano upo. Mimi naomba tu baada ya muda mnitafute, nikimaliza research yangu nije niwape majibu na data zaidi, lakini uhusiano upo. Yes.
Okay. Mmoja kati ya vitu ambavyo vinapelekea depression right now ni hizi social platforms. Ujue saizi kila mtu anaweza aka create content kwa aina yake na ashajua watu wana matatizo, na ukifuatilia ni vijana wengi ndio wapo kwenye hiyo shida. Mtu anaamua kutengeneza somo lake bana, inaweza ikawa ni mahusiano ama namna ya kupata uchumi. Tunajua saizi kila mtu ana struggle, kila mtu ana hiyo access, ana followers, mnamsikiliza, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, yani kuchanganyikiwa kunakuwa kwingi, huyu anasema, huyu anasema hivyo. Ili iwe salama kwa mtu ambaye anatumia, kwa sababu huwezi kuepuka social platforms, ili uwe salama na mafundisho ambayo sometimes ni opinion za watu, unatakiwa uwe vipi kiakili ili uweze kuhimili hiyo mikiki mikiki?
Kwanza kabisa huwa nasema inabidi ujitambue wewe ni nani. Kuna watu tumezoea kuwaita madisminder. Yaani wewe kwa mfano amepost Instagram, hata ukomenti vipi yeye haimshtui. Lakini kuna mtu akiona tu comment labda mtu ameongelea negative kuhusu hiyo post, tayari inamuharibia siku nzima. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kujitambua na kujifahamu wewe ni mtu aina gani. Je, unakuwa triggered mapema au hauwi triggered mapema? Kwa hiyo cha kwanza kabisa jitambue wewe ni nani. Lakini baada ya hapo chuja vile vitu ambavyo unavitazama kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu huwezi ukaangalia kila kitu. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe ni mwandishi wa habari, obviously feed zako zitakuwa ni waandishi wa habari, ma role models wako katika sekta hiyo. Mimi labda watu wanaohusika na masuala ya akili, vijana ambao wako kwenye engo hiyo. Madaktari watatafuta madaktari kwa namna kubwa. Kwa hiyo utafute pia watu ambao, uchague watu ambao utataka kuwatazama. Lakini baada ya hapo hata hao unaowatazama wanaweza kukupelekea kuwa stressed, kuanza kujicompare, kujiona wewe sio wa thamani na vitu kama hivyo. Kuna kitu kinaitwa social media detox, kwamba sio lazima kila siku uingie Instagram, sio lazima kila siku uingie YouTube. Unaweza tu ukawa unachagua maybe every weekend mimi naweka simu mbali, I'm just spending time with my family, have social connections na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia mimi nawashauri sana vijana waweze kuchukua social media detox. Muda mwingine achana na social media, kwa sababu social media tunaonyeshwa tu upande mmoja, lakini upande mwingine hatuonyeshwi. Huwa nasema kuna vitu viwili, kuna fear of missing out, yani FOMO, na kuna kitu kinaitwa joy of missing out, JOMO. Yani ikipita lisaa sijaingia kuangalia, na sio kwamba unapitwa sana, hakuna cha muhimu sana kinachokupita. So we have that fear of missing out kwamba tunapitwa, lakini ni muda sasa vijana to embrace joy of missing out, kwamba it's okay, it's okay kama sijaingia, sija like, sijaona kinachoendelea, it's okay kwa siku mbili tatu, kwa mwezi, it's okay. Me I do that and inanisaidia sana.
Okay, tuje personal. Apart from kufanya research, umetuambia unafanya research hapo, lakini pia unasoma hizo mambo, lakini pia umezunguka kwenye baadhi ya media kutoa elimu. Apart from hivyo vitu, unafanya kitu gani extra ili mtu ambaye ana changamoto hiyo au mtu tu awe aware na iko kitu ama hii elimu ya afya ya akili wafikia watu kwenye jamii?
Okay, kwanza kabisa mimi nimeanzisha taasisi yangu inaitwa Wellness Within Hub, na hiyo taasisi inatoa elimu kuhusiana na masuala ya afya ya akili, inatoa ujuzi kwa wale ambao wana changamoto ya afya ya akili, lakini pia inahusika katika kutengeneza sera za afya ya akili hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi ninatumia platforms mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wahusika kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Lakini vile vile hivi karibuni nimeandika kitabu changu hichi hapa kinaitwa 7 Mental Health Tips for Students, Become a Successful and Happiest Student. Mimi nimegraduate miezi michache iliyopita. Muda mwingine tunaweza tukasema mwanafunzi kazi yake kusoma tu, lakini mwanafunzi anapitia changamoto nyingi. Mimi nilipata fursa ya kuwa makamu wa rais kwenye chuo cha kijeshi cha sayansi na tiba Lugalo pale Dar es Salaam. Sasa imagine wewe ni kiongozi, wewe ni mwanafunzi, wewe bado tena una vision yako, una maono yako, unaona kama vile anachelewa. Wewe let's say ni binti wa kike au binti wa kiume, wewe bado una maisha yako binafsi yaendelee. Wewe kuna kitu familia ina expect kutoka kwako, unakuta ni mambo mengi. Wanafunzi wanapitia mambo mengi. Kwa hiyo nikashawishika kuandika hichi kitabu na natazamia kuandika vitabu vingine vingi vingi zaidi ili kuweza kufikisha uelewa kwa watu. Na hichi kitabu kinapatikana kwa shilingi 15,000 kimoja, hard copy, yani hichi hapa unapata nakala yako. Ila kwa viwili, ukinunua viwili unapata kwa shilingi 25,000. Unaweza ukasema labda mimi sio mwanafunzi, unaweza ukachangia kwa sababu katika organization yangu huwa tuna miradi mbalimbali, tunaenda mashuleni kutoa elimu kuhusiana na afya ya akili. Kwa hiyo unaweza ukachangia pia ukasema mimi nitanunua vitabu vitatu, naomba viwafikie hao wanafunzi. Na tukifika shuleni tunaacha hivi vitabu katika maktaba zao ili mwanafunzi atakapopitia changamoto basi ajue nitaenda kusoma na nitaweza kutoka katika hiyo changamoto ambayo naipitia.
Soft copy.
Soft copy tunauza ni kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kama unahitaji soft copy ipo pia ni kwa shilingi 10,000. Unaweza ukanitafuta kwa namba 0783885351 ili kuoda kitabu chako. 0783885351 ili kuweka oda yako.
Si tumefurahi sana kuwepo hapa, tumepiga stori mbili tatu, tumeweza kujua mawili matatu kuhusiana na afya akili. Pengine kuna kitu ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania, kwa bahati mbaya sijakuuliza, unaweza ukatuambia?
Ya kuongea na Watanzania ni mengi sana, mimi mwenyewe huwa naona muda ni mchache. Natumaini wewe pia kuna vitu viwili vitatu umejifunza. Lakini nacho washauri ni tuwe watu wa kuwa tayari kutafuta msaada pale ambapo tunapitia changamoto, tuwe watu wakarimu kwa watu tunaowajua hata tusipowajua, lakini cha muhimu zaidi tutafute msaada kwa wale ambao wanahitaji msaada. Lakini mwisho kabisa niombe serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa wanajitahidi, tumeona ile hospitali imebadilishwa, imekuwa ni kituo maalum kabisa cha watu wa afya ya akili, lakini pia nimeona jitihada mbalimbali bungeni, hili swala limekuwa likiongelewa. Mara mwisho Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassimmajaliwa Kassim alisema kwamba wataunda baraza la afya ya akili. Kwa hiyo tupo pazuri, ninazidi tu kuamini kwamba serikali itaendelea kuongeza jitihada, lakini pia kuwahusisha vijana kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunafahamu njia ya kutokea. Kwa hiyo natumaini kwamba serikali itazidi kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba afya za akili za Watanzania zinakuwa bora, kwa sababu tunasema hakuna afya bila afya ya akili. Yes.
Yes bana, naitwa Mariam Albai Salvey. So umeweza kujifunza vingi sana kutoka kwa rafiki yetu hapa, lakini pia Mtanzania mwenzetu, binti wa Kitanzania ambaye ameamua kutumia muda wake akiwa hapa katika hii sayari yetu kupambania swala zima la afya ya akili. Ameweza kukupa mawasiliano yake, lakini pia ameandika kitabu ambacho Kama sio wewe, kinaweza kumfuata mdogo wako, mtoto wako. Nafahamu unaweza kuwa ni mzazi ama ni kaka, dada ambaye una wadogo zako ambao wana changamoto ambazo pengine wewe ni ngumu ama sio rahisi kujua wanapitia kitu gani kulingana na lifestyle ambayo tupo nayo sasa hizi, kila mtu yuko busy kupambania maisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia katika social platform zake zote anatumia jina hili la Mariam Survey. So unaweza ukapita ukaweza ukajifunza mawili matatu. Namba ya simu amekutajia hapa, unaweza ukampigia na mkaweza mkawasiliana ukapata huduma ama matibabu ya afya akili. Mimi nafahamu watu wengi sana wana shida ya afya akili, ni vile tu hatujajua, lakini pia kama tumejua hatujui tunatoka vipi. Na takwimu zinasema vijana ndo tupo kwenye hiyo hatari, na sisi vijana ndo taifa. Sasa kama taifa lina watu wa changamoto ya afya ya akili, wapi tunaenda tusipopata tiba ya matatizo masuala mezima ya afya ya akili? Asante kwa kuwa umetuchagua big time, kwa kuwa umekuwa nasi toka mwanzo mpaka sasa hii hapa. Inabidi kama ni sign out. Shout to my man Dice TZA behind the camera. Mimi ni Good Eyes, call me Hustler if you dare. Hapa ni News Update Media. Stick around.